Bado tukisalia katika taarifa ya tanzia, watu 8 wamefariki mapema leo baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya iliyotokea katika eneo la Musembe karibu na Kipkaren kwenye barabara kuu ya Webuye Eldoret. Gari la matatu la 2NK lililokuwa likitoka Bungoma kuelekea Nairobi liligonga lori lililokuwa limeegeshwa barabarani. Walioshuhudia ajali hiyo wakisema dereva wa matatu hiyo alikuwa analiendesha gari hilo kwa kasi na akashindwa kulidhibiti alipostukia lori hilo. Majeruhi 4 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Webuye. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Muonekano wa mabaki haya ya matatu ya kampuni ya 2NK ikiwa ishara tosha jinsi ajali hiyo ilivyokuwa na mshindo. Kulingana na walioshuhudia, matatu iliyohusika ilikuwa inasafirisha abiria kutoka mji wa Bungoma hadi Nairobi na ilikuwa inaendeshwa kwa kasi.
Ilikuwa mwendo wa saa 11 na dakika 10 wakati nilisikia milipuko ya gari. Sasa hiyo gari ilikuwa kwa speed ikitoka huko,
Ila dereva alipofika katika eneo la Musembe, kilomita kadhaa kabla ya soko la Kipkaren, alikutana na malori mawili yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara. Lori moja lilikuwa limeharibika na lori la pili lilikuwa la dereva aliyekuwa ameliegesha kumsaidia mwenzake.
so kwa hiyo speed angeweza kucontrol, akaingia kwa hiyo lori yenye ilikuwa hapo nyuma.
Matatu hiyo ikiligonga lori hilo kwa nyuma, dereva alipojaribu kulikwepa, ila upande mmoja wa matatu hiyo haukusazwa na lori hilo.
Kuja kupiga angle line ya rear ya trailer kwa upande ya right, ambaye kulingana na hiyo impact iliwacha hata part moja ya hiyo matatu kwa hiyo trailer.
Abiria wanane waliokuwemo kwenye matatu hiyo wakifariki papo hapo, ikiwemo afisa mkuu wa NYS Margaret Walela pamoja na mwanawe Frederick Shiundu, huku majeruhi wanne wakiokolewa na kukimbizwa katika hospitali zilizokuwa karibu.
Tumepata miili kama bado ziko, na matatu hiyo ilikuwa kwa mtaro pande hiyo. Wale watu mimi nimeona hapo ni kama watu 8.
Wanne tukapeleka hospitali, mtoto mmoja na wanaume wawili na msichana mmoja.
Kwa hiyo accident tumepoteza watu 8 kwa on the spot. Kulikuwa na wengine wamepata majeraha, wamekimbizwa mahospitali tofauti tofauti, wengine Webuye na wengine Lumakanda. Na bado hatujajua idadi kamili ya ile ilikuwa kwa hiyo matatu.
Madereva wakiombwa kuwa makini kipindi hiki, Wakenya wengi waliokuwa wamesafiri vijijini kusherehekea mwaka mpya wanaporejea jijini Nairobi.
Ningewaomba waweze kuwa waangalifu kwa barabara, kwa sababu wakati hii watu wengi wanakuwa na spidi ya kutaka kukimbia kwenda Nairobi hadi ndio waweze kurudi tena trip ingine.
Willy Lusige, KTN News, eneo la Musembe, Lugari, kaunti ya Kakamega.
Bila shaka ni wiki ambayo wengi mnarudi mijini, wengine mnasafirisha watoto kuelekea shuleni. Naomba tuwe na tahadhari, na wote waliofikwa na msiba tunawapa pole, majeruhi tunawatakia afueni ya haraka. Mtazamaji, tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.